Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Team Konde Gang FC Design kama wameweza kushuka maoni tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kutokea, video pamoja na audio yao HARMONIZE featuring Awilo Longomba kuweza kushuka viewers.
Okay.
So hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba YouTube wana kawaida ya kufuta views zinazojirudia rudia sana. Mtu mmoja unakuta na view mara 100, unategemea nini jamani? Kwa sasa kwamba jamani, kumbe WCB ndo wamiliki wa YouTube mpaka wanaweza kuingia kwenye akaunti za watu na kusababisha views kushuka. Kwa sasa kwamba halafu mbona sijawahi kusikia haya mambo kwa Diamond Platnumz yakimtokea. Ni HARMONIZE pamoja na Alikiba tu. Watanzania wenye akili naombeni mnijibu jamani. Kwa sasa kwamba awe, kwani rekodi yenyewe inasemaje?
Okay.
Kwa sasa kwamba hasa kwa nini na wewe usiende kuwapandisha tena wafike hiyo milioni kama ni rahisi?
Mm. Kwa manake
Huyu hapa anadai kwamba kama watu wameweza kushusha, kwa nini wewe au mhusika ambaye analalamika, kwa nini kusiwepo na utaratibu wa kupandisha ili kuweza kufikisha hiyo 1 milioni chap?
mm. Mm. Kwa nini usiende kupandisha milioni? Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba Chinga hakukosea aliposema wanachokonoa YouTube zao. Kwa sababu kwamba haya sasa WCB wamemnunulia mganga wao iPhone 12 leo, acha afanye kazi yake, usirudi kwamba asirudi kwenye iPhone 6. Huyu mwingine
Kwa mganga kanunuliwa simu kali, inabidi acheze aendelee kurekebisha mambo.
Wanasema kwamba kwa hiyo huwa wanashushiwa views zao kila siku wao tu. Anasema huyu mwingine anasema kwamba kabla ya masaa 24, kwamba kabla ya masaa 24 vipi tena jamani? Tulikubaliana kabla ya masaa 8. Imekuwaje kabla ya masaa 24? Kwa sababu hapa amesemaje kwamba hii video ilikuwa inatakiwa kufikisha views 1 milioni chini ya masaa 24.
Mm.
Wamefanya mchezo wao kama wanaomfanyiaga Alikiba. Views wameshuka kutoka 900,000 mpaka 700,000.
700,000.
So huyu hapa akaja akasema masaa 24 vipi tena jamani? Tulikubaliana masaa chini ya masaa 8.
Masaa 8. Mm.
Mwingine sasa kwamba views wanapungua kama kimbunga cha Jobo. Mwingine anasema kwamba alomwambia aweke premium ni nani? Hayo ndo matokeo ya kutaka kuvunja ungo wakati heji haijaruhusu. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Alikiba anawekaga premium, mbona walikuwa wanapungua mpaka 300,000? Endeleeni kuwasikiliza wanaowadanganya, kuweka premium ni kosa. Wasanii kibao tu Nigeria wakina Wizkid wanawekaga premium, itakuwa HARMONIZE vipi? Anasema kwamba vipindi kibao ambavyo huwa vinaruka kwenye YouTube kabla havijaanza watu wanawekaga premium, kama sio YouTuber na haujui maana ya kuweka premium, nenda Google itakupa majibu, sio kutafuta sio kufuata mkumbo mpaka unaonekana huna akili. Akafyonza watu wenye hasira kali.
Mm. Hao ni timu HARMONIZE.
Mwingine kwamba kwa hiyo walitamani Konde Boy akitoka kule awe driver boda boda, sio?
Akitoka Wasafi. Akitoka Wasafi manake asiendelee na muziki, awe boda boda.
Kutoka Wasafi. Hapa kaja hapa sasa kwamba labda maana sio kwa haya wanayomfanyia.
Timu HARMONIZE wana hasira sasa.
Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa ndio ujue kuna binadamu bado wanapenda kuabudiwa na kusujudiwa tu. Kwa sababu kwamba maajabu ese, na hii ni Ramadhani wanafunga lakini roho zao ni chuki tupu kwa mwenzao.
Da.
Nimeshangaa sana ise.
Watu wameamini moja kwa moja.
Wameamini.
Eh? Mwana ni hatari sana, yani kwa sababu yani hakuna hata cha kufikia mara mbili, mtu anaamini moja kwa moja kwamba waliofanya hivi ni kina Diamond, waliofanya hiki ni Diamond.
Hatari sana, hatari sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kama hujui YouTube protocol basi kaa kimya. HARMONIZE has never had consistency rapid viewers within 24 hours. YouTube need to do sijui ameandika nini. Umesema kwamba uko na umama sana wewe. Akasema kwamba binadamu ni kazi kweli kweli. Sasa kwamba walitaka awe kama Rich Mavoko ndio wangefurahia, sio? Kwa sababu kwamba WCB wabaya sana, hawataki wengine wafanikiwe kimziki. Mimi siwapendi kwa kweli. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli.
Hatari sana. Lawama.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Anasema kwamba, anasemaje? Anasema that is not good at all. Imagine video imekuwa 900,000 views wamepungua ghafla tu. Anasema kwamba acha tu ndugu yangu, mimi hadi tumbo linauma. Kwa sababu kwamba sio watu wazuri kabisa, hawataki Konde afanikiwe kimziki, ndo maana yake. Kwa sababu kwamba kama Mungu alipanga atafanikiwa tu, basi itakuwa hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba hujui mziki na kwamba hujui mziki na unafiki na usini kwa nini unasikiloza sielewa hapa maandika nini. Kwa sababu kwamba ukosefu wa elimu ndogo ya kwako kimziki, kwamba ukosefu wa elimu ndogo ya kwako zidi ya YouTube ndio kinachokupa shida. Ukifanya tofauti, kwamba ukifanya tofauti wanakuondolea wote views, sio kwamba sio halali, kwamba ukifanya tofauti wanakuondolea wote views, sio halali, au alikuwa anamaanisha ambao sio halali, wanabakisha wale ambao ni halali.
Sio halali,
Endeleeni kufanya hivyo hivyo, muone matokeo yake. Haipandishwi kwamba muone matokeo yake. YouTube wako Marekani wala hawapo Tanzania, msiwalaumu WCB bwana, kwa sababu kwamba mtu mmoja anaangalia mara 1000 halafu sisi YouTube tunasahau kama one views, kwamba halafu sisi YouTube tunahesabu kama one views. Mkome kukamia.
Okay.
Umemuelewa?
Kwamba ya nimemuelewa kwamba yeye ni amefanua kwamba ile ile ya kwamba mtu anaangalia zaidi ya mara moja, anaangalia mara, alafu YouTube yenyewe inakuja kwa sababu ni mara moja tu, kwa maana yake mkome kukamia, anadai kwamba walikamia sana ile hiyo nani ifike mbali zaidi, lakini mwisho wa siku wamepungua views kwa sababu ya mtu mmoja anaangalia zaidi ya mara moja.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwendeni huko. Kwa hiyo WCB peke yao ndio wana uwezo wa kuingia kwenye akaunti ya mtu na kupunguza watazamaji. Basi hata hiyo YouTube inamilikiwa na WCB sasa, sio? Mwingine akaja akasema kwamba kwani Mondi naye ni CEO wa YouTube jamani?
Hatari sana. Unaweza kaisi labda mwamba ana ushikaji.
Sasa kwamba jamani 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 jamani, ni huzuni, binadamu ni huzuni. Wao wataishi milele. How comes unaweza mfanyia mtu hivyo? Nimeenda kutazama YouTube nimechoka. Anasema video ilikuwa imefikisha 1 million but binadamu wajuaji kweli wamefanya ukatili bila kujali, hata huu ni mwezi mtukufu. Du, anasema kwamba amini kuna watu pepo wataisikia tu kwenye magazeti.
Watu paka wanalani, wanakemea, wanalani vikali kitendo ambacho kimefanyika.
Ya, jamani, mimi na au sisi kwa ujumla tuna ya kuongea zaidi. Weka comment yako hapo chini na tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily.